Habari gani wanafamilia wa 2GETHER online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na tamko kutoka kwa dadake Wema Sepetu. Huyu anajiita Eni, anaitwa Nuru.
Nuru. Mm.
Nuru Sepetu ya.
Okay.
Sasa hapa kwenye akaunti yake ameandika Eni Sepetu.
Okay.
Nilikuwa nataka niwatajie jina hili la Instagram, anaitwa Eni Sepetu.
Instagram.
Kama unataka kwenda kumuona nenda kula, anaitwa Eni Sepetu, lakini jina lake ni Nuru Sepetu.
Okay.
Mdada huyu bwana ameweza kufunguka
Yep.
kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya mdogo wake Wema Sepetu na Aristote.
Sawa.
Lakini yeye sasa amefunguka katika upande, si unajua huyu ni dada yake, manake lazima katika kuongea kwake hata kabla hatujasomea ameshajua kwamba huyu manake atakuwa na mdefense nani?
Mm. Yeah. Mdogo wake.
Mdogo wake.
Sawa. Kwa mdogo.
Sasa ameanza hivi: wewe na Wema lini mmekuwa mkitaniana?
Mm.
Bila kutaja Aristote, bila kutaja nani, ila anatoa ujumbe.
Okay. Mm. Kwamba wewe toka lini mna mazoea ya kutaniana?
Anasema wewe na Wema, kwa sababu katika msamaha wa Aristote alisema mimi nilikuwa nadhania ni kama kawaida yetu tunavyotanianaga.
Mm. Kwa ni utani. Mm. Lakini huenda wanataniana kweli, kwa sababu wanakutanaga, kuna video ambazo zipo, alafu wanakutanaga sehemu tofauti tofauti, wanaenda kuongea nini, kuna zile jokes nini, hata kwenye simu wanapigana kwa jokes, vitu kama vile wanataniana.
Wenda wataniana kwa sababu videos zipo.
Lakini kwa sababu hujawahi kuona hiyo video wakiwa wanataniana, kwa lazima kidogo uje juu kwa kumdefense ndugu yako.
Na kimemkuta kisanga. Anasema wewe na Wema lini mmekuwa mkitaniana? Lini umeona Wema anakuzungumzia kwenye mitandao kukukashifu?
Sawa?
Lini umeona Wema akikuzungumzia kwenye mitandao kukukashifu? Ni mara ngapi umeshamkashifu na kumzalilisha bila kukukosea na bado ukikutana naye unamchekea?
Sawa?
Ni mara ngapi umeshamkashifu na kumzalilisha bila kukukosea na bado ukikutana naye unamchekea? Ndugu, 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 anasema ndugu, lini tumeona kwamba lini anasema kwamba lini tumeona umeweka ndugu yako kwenye mitandao na kumzalilisha. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba hivi kwamba unasema ndugu alafu bado unazidi kumuweka kwenye au ndugu, lini tumeona umemuweka ndugu yako kwenye mitandao na kumzalilisha?
Ndugu wa Wema. Mtandao. Sawa, Aristote manake kwamba yeye ni wapi ambao ushawahi kumposti ndugu yako ukaanza kumuongelea kwamba kaishiwa.
Umeelewa maana yake?
Kwa manake kama ni ndugu yako, eh?
Kama unamuita ndugu.
Kwa nini hatuja kuona tofauti na Wema ukamweka kwenye page ya Instagram ya kwako ukaanza kumchambua? Sawa?
Anasema huwezi kumzalilisha mtu alafu kamuita ndugu yako.
Sawa.
Huwezi kumzalilisha mtu alafu kamuita ndugu yako. Sijui kama unatumwa au la, kuna faida gani unayopata, ila chochote kitakachomtokea Wema, wewe ndo utakuwa wa kwanza kujibu hili. Naomba ulielewe.
Chochote kitakachomkuta.
Chochote kitakachomtokea Wema, wewe ndo utakuwa wa kwanza kujibu.
Sawa? Kujibu hiyo kesi.
Anasema hili naomba ulielewe.
Naomba uelewe. Kwa maana yake ni ndugu ameamua kusimama na ndugu yao.
Anasema kama ni ndugu, lini ndugu yako unamweka kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumdhalilisha?
Sawa. Kwa maana yake hapo umevuka mipaka. Ndugu yako msamini, ndugu yako anaanza kumuongea vibaya, ndugu yako na mkejeli. Hicho kitu wanasema kwamba hatutakubali huo upuzi wa hivyo. Chochote kitakachomkuta kibaya, maana yake wewe utakuwa chanzo, utakuwa wa kujibu hiyo kesi, kwa nini umsababisha ndugu yetu akapata matatizo kama hayo. Kwa hiyo ni lazima usimame kama ndugu of course, kwa sababu unakuta unajua hawa hawanaga kakake hivi Wema yupo.
Ameongea maneno mazito.
Unaona tu hapo watatu madada wote wale, sija kuona mshikaji. Kwa hiyo kama dada lazima asimame kumtetea mdogo wake. Mama yule labda sio mtu wa mtandao,
Angekuwepo kaka labda hata ingekuwa sisi tunazungumza mengine.
wewe pia ni ange defense angesema kitu kama vile, lakini pia inategemeana pia na kaka ni wa aina gani.
Mkono labda au kurusha mkono.
Unakuta ni kaka lakini ni mtu asiyependa kureact na kumind vitu vya vidogodogo kama vile.
Vya kwamba hivi dadangu hana gari, anasema sasa hana gari sawa, si kawaida tu dada, wewe sikiliza, chukua poa tu dada. Sasa kisha kusema hivyo, kwani tatizo gani dadangu? Wewe acha nao tu, ni maneno ya walimwengu, piga chini, endelea na maisha yako. As long as hajaja kukata mkono kwako, usifanye nini, unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo apotezee tu dadangu, mambo mengine yaende kama kawaida. Hivyo yani maisha yanaenda kama kawaida.
Lakini dada anasema kwamba huwezi kumdhalilisha mtu alafu bado ukamwita ndugu yako. Sijui kama unatumwa au la, kuna faida gani unayopata, ila chochote kitakacho mpata ndugu yetu, kitakachompata Wema, wewe ndo utakuwa wa kwanza kujibu. Naomba ulielewe hilo, naomba ulielewe hilo.
Sawa?
Huyu hapa kaja akasema kwamba mumemuonea sana Aristote, kisa ni Mkongo. Mimi nasema Wema ana gari na alienda kwamba mimi nasema Wema ana gari na alienda Uturuki kutengeneza shepu, kwani uongo?
Kwa maana yake na nyie ongeni sasa.
Kumbe Hana alikuwa anamaanisha sasa ameandika ana.
Hana gari yani.
So anasema kwamba Wema ana gari, hana gari na alienda Uturuki kutengeneza shepu.
Hana gari na alienda.
Haya, mniseme na mimi.
Mchangieni mnavyotaka. Nataka trend.
Nataka trend.
Na watu watoe kiki kizembe hivyo.
Sasa kwamba wewe mpumbavu nini? Uturuki kaambiwa Misa. Na sio Wema Sepetu. Huyu hapa anasema kwamba dada na kuheshimu, matusi ya nini?
Kaka kutulia.
Huyu hapa akasema kwamba asante. Asante ndugu zangu.
Okay?
Hawa ni mashabiki.
Kwa ujumbe mashabiki wa Wema Sepetu.
Anasema asante.
Wema bana amejizolea ushindi this time. Amepata ushindi mkubwa sana kwa sababu watu wengi sana wamekuwa upande wake, japokuwa Miriam Odemba amekataa na kusema watu waliomsifia Wema Sepetu na kumtetea ni wanafiki, kwa sababu kabla ya Wema kuongea chochote au kuposti video analia, hawakufanya chochote wenyewe.
Wanafiki.
Kwa maana yake mngefanya before yeye hajafanya, basi tungeona yes, huyu hapa anatetea haki.
Walikuwa kimya.
Lakini baada ya kuona kila mtu anafanya hiki, kuna watu wakatumia kama jokes, kuna watu wakaanza kuona kama vile ni mizingo fulani hivi, na sisi tutembee na biti hivyo.
Wacha na sisi tutembee na bitu tupate pate kidogo kutajwa majina yetu.
Yeah. Kwa maana yake yani wengi, kuna watu waliojitokeza kwa sababu ya kutafuta attention, kutafuta watu wataongea nini, wataniongea na mimi, watanifanya nini. Lakini walioposti, anasema kwamba mngeposti mwanzoni kabla yeye hajalalamika, tungeona kweli mnamtetea na mnampenda Wema wenu, lakini sio hivyo mlivyojitokeza.
Da. Umeingia saa kwamba dada kama dada. Umeingia sema kwamba sasa ndugu wa damu nao wameingilia kati. Haya mambo yamekuwa ni mazito. Mpaka ndugu wa damu wameingilia kati.
Si ndio wamemtishia. Chochote kinachomkuta mdogo wetu, wewe ndio utakayesababisha, utakayewajibika.
Ogopa sana hiyo kauli.
Maana yake yani hata kama sema tu ni hivyo, yaishe tu salama, mambo yawe poa. Naamini yashaisha pia.
Kweli.